Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Sasa tunaweza kusema hizi ni sifa, na sasa tunaweza kusema hama hakika Yanga msimu ujao wanauhitaji ubingwa kwa hali na mali. Hawataki kijirudie, hawataki kitokee kile ambacho kimetokea kwa miaka minne kwa upande wa Simba. Simba tunafahamu wamechukua makombe manne mfululizo, hivyo kama watabeba tena kwa mara nyingine msimu ujao itakuwa ni mara ya tano. Sasa walichokifanya Yanga kwa sasa ni kusajili wachezaji ambao wapo kwenye ubora. Fiston Mayele ameweza kufunguka juu ya ujio wake ndani ya Yanga. Mkataba wake na AS Vita umekaa vipi na kwa nini yeye mwenyewe amezungumza kwamba tayari amemalizana na Yanga? Ujue tayari kuna vitu, na hili dili ni kocha Mohamed Nurdin Nabi ndiye ambaye amelifanikisha vilivyo. Wanakwambia kwamba Mayele ni kipenzi cha kocha wa Yanga. Mshambuliaji Fiston Mayele ambaye ndani ya AS Vita msimu uliopita alitupia mabao 13 na kuwa mfungaji namba 2 kwenye ligi ngumu ya Jamhuri ya Kongo. Amefunguka kwamba tayari amemalizana na kocha Nasreddine Nabi na anachosubiria sasa ni kumalizana na viongozi wa Yanga. Yeye mwenyewe Nurdin Nabi amezungumza haya. Kocha Nabi ameniambia anataka nije Yanga. Nimeongea naye sana na kwa sasa nasubiri simu ya viongozi wa Yanga tumalizane nao. Sina wasiwasi na kazi yangu, najua kufunga. Hapo kuna viungo wazuri sana ambao tukisaidiana kwa pamoja ni rahisi kufanikiwa. Nafurahi pia kuwa timu itakuwa inashiriki mashindano ya kimataifa. Hayo yalikuwa ni maneno ya Fiston Mayele. Huenda pia kushiriki kwa upande wa Yanga mashindano ya kimataifa ndicho kitu ambacho kimemvutia zaidi kutaka kuja Yanga au kusogea zaidi ndani ya Tanzania, lakini hii yote ni kutokana na yale ambayo amezungumza na kocha Mohamed Nurdin Nabi. Mohamed Nurdin Nabi ndani ya msimu huu ambaye ameonyesha kwamba ni moja ya makocha wenye ubora wa hali ya juu, hivyo mpaka sasa tayari amezungumza kwamba Fiston Mayele mwenyewe kwamba tayari amezungumza na kocha huyo ambaye kwa upande wake amekuwa ni kama shabiki yake. Nikwambie tu kwamba Fiston Mayele amezaliwa tarehe 24 Januari mwaka 1994, mpaka sasa ana miaka 27. Hivyo ndani ya Yanga ni kama vile dili tunaweza kusema kwamba limefika kikomo kutokana tayari kocha na mchezaji wamezungumza, na mchezaji yeye mwenyewe amesema kwamba mimi ninakuja huko, wala usiwe na wasiwasi. Kinachosubiriwa ni mkataba tu kutia saini, lakini yote ni baada ya viongozi wa Yanga kuweza kukamilisha hayo. Lakini pia kwa upande wako unalipi la kuzungumza endapo Yanga wataweza kukubali, yani viongozi wa Yanga wataweza kukubali Fiston Mayele aweze kuja ndani ya Yanga, kwa sababu tayari kocha anamhitaji na mchezaji tayari amekubali. Waliosalia sasa hivi ni viongozi. Yanga wakilikamilisha hili, unadhani utakuwa ni usajili ambao utakuwa ni bora au utakuwa ni wa kawaida? Magoli 13 ndani ya ligi ya Jamhuri ya Kongo, huenda pia akija ndani ya Tanzania ataonyesha uwezo wa hali ya juu. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo. Hii Yanga ya sasa inataka kujipanga, hii Yanga inataka kuwa bora.
Hii Yanga inahitaji ubingwa. Ubingwa unakujeje? Ni kupata wachezaji wa aina hii kama Fiston Mayele.